So nilikuwa nataka kuongelea hii content ya watu, by the way, wana complain sana ati wanaenda embassy na madocuments kibao hivi zimejaa, lakini consular officer au ma visa officer, ma consular officer hawaitishi hizi documents. So watu wako frustrated kwa sababu ulikuwa umeenda maze, umechukua time mingi kuprepare documents, unaona, umeenda na mafolder ya documents zimejaa hivi na mabank statement. Unaenda una expect kwa sababu uko na manini, uko na ma logbook, uko na ma title deed, uko na ma bank statement, uko na hizo vitu zote umebeba yani evidence design. Huyo msee wa embassy akiangalia document zako zote, hiyo visa unafaa kupewa. Lakini unakuta mara mingi ukienda na hizo document zote, hawa wasee hata hawaangalii. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuongelea, kwa nini hawa wasee hawaangaliangi hizi documents. Na hii si DV lottery. DV lottery hiyo ni interview ya DV lottery ni easier, simpler. One of the easiest ways ya kuja America ni hiyo DV lottery mkishinda. Hii ni hizi visa zingine, umekuja shule, umekuja kutravel, umekuja kuvisit, umekuja J1, hizi visa ndio naongelelea, hizi zingine. Sawa? Unashangaa, watu wanashangaa kwa nini hao visa officers hawaangalii hizi documents na umechukua hiyo time yote kunini juu even after some time unapata umse hata akuangalii, umse anaangalia tu chini, umeongea umeongea, alafu unaona amechukua ka pink slip, ana nini, anakupatia, yani hajakuitisha documents anything na amesha kunyima, hata hajakupatia chance ya wewe kumuonyesha document zako. Sasa hii ndio kitu watu wamekuwa wakiuliza, na ndio nataka ni go through hii, kwa nini iko hivyo. Nataka niwapatie thinking ya hii. Nilisikia by the way from former visa officers, ndio walikuwa wanaongea, wale watu walikuwa na interview watu ndio walikuwa wanaongelelea hii story. Ndio ilikuwa nini mzuri nikuja niwaambie, ndio mkuange mkijua. So ile story iko ni kwa nini wanafanyaga hivyo. Kila officer, visa officer akiwa pale akona between 30 seconds na 3 minutes kufanya interview. Akona 30 seconds to 3 minutes kufanya interview, ku make decision kama atakupea ama atakunyima. So na kuna wako na manini, wako na zile, unaona zile ma employee manuals na nini, procedures zao zinasema haufai kunaangalia documents. Kwa sababu kwa nini hawaangalii documents? One of the reasons why hawaangalii documents, hakuna time ya kuangalia hizo documents, kwa sababu watu ni wengi wanataka kufanyiwa interview na masaa ni chache. So unaona msi ako na between 30 seconds na 3 minutes ya kunini, hana time ya kugo through document zako zote. Nataka niwaambie akili vile hawa wasee wanafikiria. The other thing ni hawa wasee wanajua some countries wana fake certificates na statements. Hii ni kitu wanajua juu wameziona. Una imagine Kenya tuko na hapo, tuko na River Road imejaa na mafake documents. Unajua ni mafake documents na bank statements ngapi watu wanakujanga nazo? So that's the second reason why hawaangaliagi, ni kwa sababu wanajua fake documents ni mingi sana. Sawa. Alafu the third reason ni huyu visa officer akichukua document zako aanze kuangalia, alafu mdosi wake, manager, supervisor apite aone akiangalia hizo documents, huyo visa officer ataingia kwa shida, kwa sababu after hiyo siku ataitwa kwa ofisi aambiwe, "Niliona ukiangalia documents, haujui policy zetu zinasema nini?" Na anakuwa in trouble kwa sababu alikuwa anakuangalilia documents aone akusaidie ndio make up decision, lakini anaambiwa policies na procedure zetu zinasema usiangalie document.
Wewe interview the person, kwa sababu hiyo ndio nini ya America. America hapa si story, na mimi sijawahi, nimeinterview so many people hapa US, kwa interview watu ku hire them for jobs, sijawahi hata siku moja itisha any certificate. Sijawahi hata even one time taka hiyo story hata ma references kupigia na nini, sijawahi. Mimi na interviewingi mtu kulingana na vile namwangalia, vile ananijibu maswali, na saa ingine wana maswali unauliza itakwambia vile mtu anafikiria. That is the mentality Americans wako nayo, na atakuinterview na kulingana na vile unajibu maswali yako atakupatia ama akunyime. So the mistake watu wengi wanafanyanga wakienda kwa interview ni wanaweka faith yao kwa documents wamebeba, wanakosa kuprepare kuongea the same evidence. Ndio nataka niwasaidie saa hii. Ukienda kwa interview ya embassy, simu yangu inakufa. Ukienda kwa interview ya embassy, please make sure unajua evidence unakuja nayo inakuwa evidence iko hapa kwa kichwa, kwa sababu most of the times ukienda umtolee hizo vitu, hata saa ingine atakwambia nini? Atakwambia "Mimi sitaki kuona hizo documents, nataka uniambie, niambie from your mdomo yako, uni explainie." So usiweke faith so much na ati umebeba, uko na manyumba manini na uko na macertificate za kuonyeshana, udhani ati utaenda pale kuonyeshana. Huyo mtu hana time ya kusoma hizo vitu na amekatazwa kusoma hizo vitu. So mdomo yako ndio itakusaidia. Mi nawaambiaga story yangu na nawaambia kabisa, nikienda kwa embassy nilienda na bank statement ya baba yangu ilikuwa ya 15,000 Kenya shillings. Shule nilikuwa naenda kusomea ilikuwa na cost more than 100,000 US dollars. It's a big joke kufikiria 100,000 US dollars na nimeenda na bank statement ya 15,000 Kenya shillings, haziandamani, lakini ni mdomo. Nilikuwa tayari, vile nilijibu maswali za huyo jamaa ilionyesha huyu msee everything alineed kunipatia visa. So many people wameenda hivyo. Ndio saa ingine unakutaga watu hata wanashangaanga juu msee anakwambia your visa has been approved, mpaka unaanza na ujaangalia document zangu, ajaangalia document zako, kwa sababu yeye haangalii document, hafai kuangalia document zako. Yeye amekupatia visa kulingana na vile wewe umejiwakilisha. So that's the point nilikuwa nataka niwaambie. Put more emphasis in preparing for the visa than zile documents unabeba, kwa sababu most likely watu saa ingine wanaulizanga, so documents enda nazo, but most likely hautaulizwa hizo documents hazitaitishwa. So hopefully hiyo itasaidia mtu. Be prepared kujibu maswali.